Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
E bwana, moja kati ya mchezo mkubwa wa ligi kuu ya NBC ambao tumetoka kuutazama siku ya leo katika dimba la Kaitaba lililopo mkoani Kagera siku ya leo ni mchezo ambao umewakutanisha wenyeji Kagera Sugar wakimenyana na kikosi cha wekundu wa Msimbazi, ambapo mchezo huo umeweza kumalizika kwa timu hizo kutoshana nguvu ya sare ya goli 1-1, ambapo kwa upande mwingine Kagera Sugar katika dakika za mwanzo tu wao ndio waliokuwa wa kwanza kujipatia bao. Hii ni mara baada ya kona safi kupigwa na kisha mabeki wa Simba kuzubaa na mchezaji wa Kagera Sugar akaweza kumalizia kona hiyo na kuifanya Simba kuongozwa katika kipindi cha kwanza mpaka dakika ya 30. Lakini kabla ya kwenda mapumziko, klabu ya soka ya Simba waliweza kupata mpira wa faida wa faulo. Hii ni mara baada ya mchezaji anaofahamika kwa jina la Shomari Salum Kapombe kusukumwa, na mara baada ya hapo Kapombe akaweza kuipiga faulo hiyo, na mara baada ya kupiga faulo hiyo Henock Inonga Baka Varane, senta beki wa kikosi cha wekundu wa Msimbazi kwa fasi ya Kongo, akaweza kuiandikia klabu ya soka ya Simba bao la kusawazisha. Lakini katika kipindi cha pili Simba waliweza kutengeneza nafasi huku Kagera Sugar wakiwa imara katika eneo la kuzuia. Kwa hiyo kwa upande mwingine mchezo huo umeweza kumalizika kwa klabu ya soka ya Simba Sports Club kuweza kugawana alama 1-1 na klabu ya soka ya Kagera Sugar. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kwa sasa kunako msimamo wa ligi kuu ya NBC ikiwa tayari timu zote zimecheza raundi 17 17. Kwa upande wa klabu ya soka ya Young Africa, wao katika michezo yao 17 ambao Yanga wamecheza kwa sasa wanaongoza ligi kuu ya NBC wakiwa na alama 44, kwa maana kwamba Young Africa wao kwa sasa ni miongoni mwa klabu ambayo inaongoza ligi ikiwa imeanza vizuri mzunguko wa pili wa ligi kuu ya NBC kwa sababu mechi zote mbili hawajapoteza. Lakini kwa upande wa Simba wao katika mzunguko wa pili wameanza wakiwa ugenini na wamecheza michezo 17 sawa sawa na michezo ambayo wamecheza Young Africa, lakini Simba ameshinda mechi 11, amesare michezo mitano. Simba Sports Club amepoteza mchezo mmoja. Simba ikumbukwe kwa sasa ana alama 38 zinazomfanya kukamata nafasi ya pili katika msimamo wa ligi kuu ya NBC, huku klabu ya soka Yanga ikiongoza ligi kwa pointi 44. Kwa hiyo tofauti ya alama iliyopo kati ya klabu ya soka ya Simba na Yanga Sports Club ni alama 6. Kwa hiyo ili Simba aweze kuwa kileleni, basi anabidi amwombee Yanga apoteze michezo miwili huku yeye ashinde michezo hiyo yote miwili. Sasa mara baada ya mchezo huu kumalizika, kwa upande mwingine kupitia Osman Kazi, mzee wa kipenga cha mwisho, kwa upande wake ameweza kuzungumzia matukio tata ambayo yameweza kujitokeza katika mchezo huu ambao umeweza kumalizika kwa sare ya goli 1-1, yani Kagera 1 huku Simba Sports Club na wao wakipata goli 1. Matukio tata katika mchezo huu hayakuwa mengi sana, lakini miongoni mwa vitu ambavyo vimeweza kujiri ni kuhusiana na swala la mshambuliaji wa klabu ya soka ya Simba Sports Club anaofahamika kwa jina la Moses Phiri kukamiwa na kuchezewa unnecessary rafu, yani kuchezewa rafu ambazo hazina maana, na rafu hizi kwa upande mwingine zinamfanya mchezaji huyu kukosa raha anapokuwa uwanjani. Ukiangalia katika mchezo wa Simba dhidi ya Kagera Sugar, mchezaji Moses Phiri ndiye aliongoza kuchezewa rafu, akigusa tu mpira wachezaji wa klabu ya soka ya Kagera Sugar wanakuja kumchezea rafu mbaya, na rafu hizi ziliweza kumfanya akafanyiwa mabadiliko na nafasi yake akaingia Kibu Dennis. Kwa hiyo kwa upande mwingine sasa ni muda wa marefari kuanza kumlinda Moses Phiri kwa sababu ukiangalia anachezewa ovyo sana anapokuwa uwanjani. Bwana, nenda eneo la comments ka comment kuhusiana na Moses Phiri kuchezewa rafu. Kwa upande wako hili unaliongelea vipi? Asante, bye bye.